Siasa. Picha zinazokujia kwenye runinga yako mtazamaji ni picha za moja kwa moja kutoka kwenye kaunti ya Nakuru, jiji la Nakuru, na vile vile kwenye eneo la Mathare. Tunaona moshi na matairi yakiwa yanachoma kwenye eneo la Mathare, na ndivyo mambo yalivyo eneo hilo. Awali tulipokwenda kwenye eneo hilo na kupata taarifa, tulipata kulikuwa na kijana ambaye amevunjika mguu na kupata usaidizi kuwekwa kwenye ambulensi. Vile vile kulikuwa na makabiliano makali tu kati ya maafisa wa usalama na vijana hao kwenye eneo la Mathare ambao ni waandamanaji wanaoendeleza yale maandamano ya upande wa upinzani yaliyoratibiwa kufanyika leo na kuendelea kwa siku tatu mfululizo. Eneo la Mathare ni mojawapo tu ya maeneo ambayo yana heka heka hizo, ikiwemo vile vile eneo la Nakuru ambazo ndio picha zinazokujia moja kwa moja kwenye runinga yako pale, picha za katikati mwa jiji la Nakuru. Awali tulikuwa tumezungumza na Ken Gachuhi ambaye alikuwa amekita kambi kwenye eneo la Nakuru Magharibi, kwenye ile barabara ya pale kwenye eneo la Shabab ambapo kulikuwa na matairi yakichomwa kwenye sehemu ya barabara hiyo, kulikuwa na mawe ambayo yamewekwa kufunga barabara, na kisha maafisa usalama wakaja na kujaribu kudhibiti hali na utulivu kuonekana ni kama umerejea vile, na kisha magari yale ya maaskari na polisi yakawa yameondoka eneo lile, nafikiri ndio yakawa yanaelekea kwenye jiji la Nakuru. Hapo unapoona sasa hivi wamekita kambi katikati mwa jiji la Nakuru tu, kuna vijana wamesimama pale kando, wanaweza kuwa ni waandamanaji, wanaweza kuwa ni raia tu wa kawaida wanaendeleza shughuli zao za kawaida, lakini ni hali ambayo bila shaka tutakuwa tunaendelea kuifuatilia kuweza kujua yalikwendaje kwendaje mambo kwenye kaunti ya Nakuru. Na mtazamaji, ni mambo tu ambayo yanaendelea kudhihirika kwenye maeneo fulani fulani, ikiwemo kaunti hiyo ya Nakuru, ikiwemo kwenye kaunti ya Kisumu ambapo awali nilikuonyesha pale baadhi ya picha. Vile vile kwenye eneo la Kibra pia kulikuwa na zahma kwa wakati fulani hapo awali ambapo tuliona baadhi ya moshi kwenye maeneo hayo na tukiona gari pia likiwa limeharibiwa, lakini ni maeneo ambayo yameonyesha kuwa na fujo kiasi kutokana na maandamano hayo. Awali pia kwenye eneo la Mtwapa kule kwenye kaunti ya Kilifi tuliona baadhi ya viongozi wakikamatwa na maafisa wa usalama walipokuwa wamejitokeza na kujaribu kuanzisha vile vile msafara wa maandamano. Nitakuwa naendelea kufuatilia taarifa hizo kwa karibu. Studioni kama nilivyokujuza, wageni wangu tayari wapo na tutakuwa tunawajumuisha kwenye mazungumzo haya tu kujaribu kuchanganua masuala yanayoendelea kwenye sehemu tofauti tofauti. Nafikiri tu ni vizuri kuweza kutaka kujua kwa upande wenu mambo yalikuwaje mlipotoka, kwa sababu kaunti ya Nairobi, Kisumu na Mombasa ndizo kaunti ambazo zililazimika kufungwa shule za kutwa za sekondari na za msingi kwa sababu ya hiyo hofu ya wanafunzi kuwa kwenye hatari. Maeneo mliotoka, na nafikiri itakuwa ni mengi yao ni kwenye kaunti ya Nairobi, hali ilikuwaje? Tukianza na Castro alafu tutakwenda kwa Edwin.
Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii pamoja na ndugu yangu Kigori ndio tuweze kujulisha Wakenya mambo ilivyo hii katika taifa letu la Kenya na kufanya uchanganuzi na kuweza kueleza kwa njia gani mwafaka zenye tunafaa kuendeleza nchi yetu ya Kenya. Mahali nimetoka, mimi nimetoka upande ya Eastlands, huko mambo ilikuwa tulivu, ingawa biashara mingi leo zimesitishwa. Hakuna duka mingi, watu wengi kwa biashara hawajafungua. Pia katika usafirishaji ya watu, magari mengi ya umma bado haijaweza kufanya, haifanyi shughuli, gari kidogo kidogo hapa na pale kwa juu. Pia ukiangalia mpaka watu katika mitaani, tension ni kubwa hapa na pale, so shughuli mingi zimeweza kusitishwa leo hapa Nairobi, na tunaona sasa hii mambo ya maandamano inaenda sasa ikieneza na ikiweza kuelekea katika mitaa ingine, ndio tunasema hiyo kwa lugha ya Kimombo tunasema ni adjustment of the political protests to other regions, lakini itaonekana sana sana mahali ambapo Azimio inapata nguvu ama iko na inapata support kubwa katika mitaa yenye hii maandamano inaendelea kuimarika na kueneza.
Naam, asante Castro. Nitakuwa narejea kwako, kuna hoja ambayo umeibua tutakuwa tunaijadili, lakini tupate tu maoni yake Edwin. Sehemu uliotoka mambo yalikuwaje? Castro anasema walikotoka kulikuwa na utulivu, ila tu biashara na shughuli za kawaida kidogo zilikuwa zimezembea kutokana na ile hofu.
Nimetumia njia ya Waiyaki Way na hadi kufika town, na kile ambacho niliona kwamba ingawa tu ni makundi ya vijana ambayo yamekuwa yakikusanyika kando kando ya barabara, nafikiria kwa makusudi ya kuweza kuandamana. Na vile vile kile ambacho nimekitazama wakati nimekuja ni kwamba wakati huu serikali imetumia vijana wa NYS Katika kusaidia polisi kwa matukio ya leo. Na NYS kwa kawaida hawana mafunzo ya kuweza kukabiliana na waandamanaji kwa sababu hayo si majukumu yao. So sijaelewa ni nini haswa ndilo litakuwa jukumu lao katika shughuli zote za leo, lakini najua maybe ni katika kusaidia tu maafisa wa usalama, maybe kutafuta taarifa ama kuweza kutawanyisha waandamanaji.
Naam, asante. Castro, ulikuwa umeibua swala la baadhi ya maeneo mengine kusambaa maandamano haya, na nafikiri mojawapo ya mifano hiyo ni kaunti ya Nakuru ambayo kwa muda hatujakuwa tukiona heka heka zozote, na nafikiri sijui kama tutakuwa tunatarajia kuwe na maeneo mengine kila wakati kunapokuwa na maandamano ambayo sio kwa kawaida kuwa na fujo au kuwa na heka heka hizo za maandamano. Na mwelekezo wangu ananiarifu kwamba tupate taarifa zaidi, tuvuke moja kwa moja kwa mwenzangu Emmanuel To, iwapo sijakosea, ambapo tuweze kusikiliza Eugene Wamalwa ambaye anatoa taarifa sasa hivi kwa vyombo vya habari kwenye eneo la Busia.
Kama vinara wa Azimio tutembelee Wakenya sehemu zote za Kenya, na sisi tumeamua kama wale principals tunatoka sehemu za Western, tuje tutembee kwa kaunti zetu tano, tutembelee watu wetu, tujue shida zao, tujue kama wako sawa ama wanaumia kama Wakenya wengine. Na wauliza watu wa Webuye, watu wa Bungoma, ninyi mko sawa ama mnaumia kama Wakenya wengine? Mko mnaumia? Huku nyumbani pia kuna njaa. Enenjala eliyo omanye khale nakhwabechanga nenjala, khwatyukhanga enjala ita. Enjala yabayo bali enjala ya mutoka, bakhulu mulyano banyange mbabonano enye mwabona enjala eyo busa khwakibona ta, enjala ya mutoka.
Na mtazamaji, itakuwa tunapata tafsiri ya taarifa hiyo na kisha kurejea baadaye ama kukujuza ni yapi ambayo yalikuwa yanajiri. Lakini huyo ni kiongozi Eugene Wamalwa ambaye yuko kwenye upande wa upinzani na tunaona yupo kwenye eneo la Busia tu akijaribu kuzungumza na wakazi na wenyeji wa kaunti ya Busia kupata hisia zao. Picha zinazokujia moja kwa moja ni kutoka eneo la Mathare, mtazamaji, na ulikuwa umeona pale picha za vijana wakiwa wametiwa mbaroni na maafisa wa usalama. Nafikiri ni vijana wengi ambao wametiwa mbaroni kwenye eneo la Mathare leo kuanzia asubuhi tangu heka heka za maandamano zilivyoanza kushuhudiwa. Pia tumeshuhudia kijana ambaye aliweza kuvunjika mguu kwenye eneo lile la Mathare katika makabiliano hayo na maafisa wa usalama, na kumekuwa tu na hali ya mshike mshike tu kwenye eneo la Mathare kwa jumla, na ni picha ambazo tutakuwa tunaendelea kuzifuatilia na taarifa hizo kwa jumla kukuletea kwa kadri zinavyoendelea kufunguka. Mtazamaji, nikirejea hapa studioni, nilikuwa na nimuuliza Castro aweze kuchangia katika mtazamo wa baadhi ya maeneo ambayo kwa kawaida hayana maandamano, lakini tunayaona yakichipuka kwa kasi ya polepole kuwa na matukio haya ya maandamano. Tukianza na maoni yako, alafu tutamjumuisha vile vile Edwin.
Naam, tukiangalia mpaka juma lililopita, wakati kulikuwa na maandamano, tuliona sasa maandamano imeweza sasa kuingia katika mitaa yenye hatukuwa tunatarajia maandamano itaweza kuwa, na kwa leo sasa tunaona pia hii maandamano inaendelea ikipanuka, ukiangalia mpaka upande ya Meru na Nakuru leo, ama kuna region kama Mount Kenya hatukuwa tunaweza kuona hizi maandamano zikifanyika, lakini kuanzia last week tuliweza kuona sasa hii maandamano inaenda ikiongezeka katika hii makundi ama katika hii region. Na sababu ya hii mambo kueneza kwa hii maandamano ni kuwa mahali Azimio inakuwa na watu wengi ambao wafuasi wengi wa Azimio, hapo maandamano nayo imekuwa, kwa sababu wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga na wafuasi wa Azimio wanaweza kujumuika na kuweza kufuata kiongozi wao. Lakini pia tunaangalia wakati huu wa wakati wengi ama ile imani watu walikuwa nayo na serikali bado haijatimiza wajibu yake na haijafanya kwa haraka venye waliweza kuahidi watu katika wakati hiyo ya siasa.
Na watu wengi sasa wanaona serikali ni kama pia imewaacha ama haishughuliki na mtu wa kawaida ama yule mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo watu wengi sasa wameanza kujiunga na hii mipango ya Azimio na mipango ya maandamano. Ndio maana sasa unaona hizi ama huku mahali ambapo hakukuwa na maandamano, sasa hii tunaweza kupata hizi maandamano ikifanyika katika hiyo mitaa.
Naam, asante. Edwin, maoni yako ni yapi kuhusiana na kuchipuka kwa maandamano kwenye maeneo ambayo awali hayakuwa yanajulikana kama maeneo ambayo labda huenda yanaunga sana mkono upande wa upinzani, na ni moja kwa moja labda watu wanaweza kusema hapo kunatarajiwa kuwepo na heka heka za maandamano?
Naam, ukiweza kusikiza viongozi wa Azimio wanasema kwamba wakati huu wanataka gharama ya maisha iweze kurudi chini, na uwe ni mfuasi wa Kenya Kwanza, uwe ni mfuasi wa Azimio, gharama ya maisha ni ile ile. Na hali ya uchumi jinsi ilivyo kwa sasa imekuwa mzigo mkubwa kwa Wakenya wengi, kwa sababu bei ya bidhaa muhimu zimeendelea kuongezeka bila ya mishahara kuongezeka. So inakuwa ni hali ambayo ni ngumu sana kwa wananchi na katika taifa kwa ujumla. Na wakati ambapo unaona maeneo mapya ambayo kwa kawaida
Naam, naomba nikukatize, samahani, na nitakuwa narejea kwake Eugene Wamalwa ambaye yuko kule kwenye eneo la Busia na alikuwa anazungumza pale na wenyeji tu kupata kujua maoni yao kuhusiana na gharama ya maisha ilivyo. Tuvuke moja kwa moja tupate tu kujua mambo yapoje sasa hivi.
Sababu kila mtu anaingia gari sasa kutoka hapa hadi Nairobi. Haki ya Mungu, Wakenya wanaumia. So hiyo sio vita, ni watu kutoa sauti ili wale walio mamlakani wasikie, na wana uwezo kuweza kushukisha ushuru huu, sababu kwa hiyo sheria ya Finance Act wametoa 16% kwa mambo ya helikopta. Bwana Ruto na marafiki zake mabwenyenye wana ndege wamejiondolea ushuru 16% wametoa, lakini kwenu ninyi ambao mnapanda bodaboda na matatu wamewaongezea 8%. Hiyo ndio tunasema sisi tunataka tuweke pressure, Ruto must repeal the Finance Act. Mambo ya gharama ya maisha ishuke, Wakenya wapumue. Hiyo ni makosa jamani? Na sisi ndio tunawatetea ninyi, na wabunge wetu tunataka wawe ndio wanatoa huu ujumbe wapeleke kwa Bwana Ruto ili aweze kusikia. So hilo ndio jambo limetuleta hapa, na tunataka kila mtu kama anaandamana aandamane kwa njia ya amani. So sitaki niseme mengi, nataka niseme watu wa Webuye, sisi tumekuwa tunasukuma mambo ya Nzoia kule kwa mambo ya miwa. Nikiwa waziri hakuna mwaka hata mmoja
Na mtazamaji, tutakuwa tunarejea huko na kupata taarifa hiyo kwa kina baadaye. Huyo ni waziri wa zamani wa ugatuzi Eugene Wamalwa, na anazungumza kwenye kaunti ya Busia akizungumza na wakazi pale kupata tu hisia zao kuhusiana na masuala tofauti tofauti ikiwemo gharama ya maisha.
tunaleta 400 kila mwaka.
Nikirejea kwenye mazungumzo hapa studioni, nilikuwa namhusisha Edwin akijaribu kueleza sababu za ni kwa nini kuna maeneo yanayochipuka kuwa na maandamano ambayo kwa kawaida hayatarajiwi moja kwa moja kuwa yatakuwa na heka heka hizo za maandamano.
Naam, ukitazama taswira jinsi ilivyo, kutakuwa na ule mshikamano ama umoja wa ajenda, kwa sababu sasa suala ambalo Azimio inasukuma ni kwamba lazima gharama ya maisha iweze kurudi chini. Hausikii wakiwaambia lazima sawa ifunguliwe ama lazima tuwe na swala hili ama lile. Wanasema kwamba tunataka gharama ya maisha irudi chini. Na ukiongelelea mambo ya gharama ya maisha, unaongea juu ya Wakenya wote, awe ni Wakenya Kwanza, awe ni wa Azimio. Na maeneo haya kama ya Mlima Kati na vile vile ya maeneo mengine kwa kawaida ambayo huwa hayajitokezi katika maandamano, unapata kwamba Wakenya hadi kufikia sasa wanachokeshwa na jinsi gharama ya maisha ilivyo, na wosia kwa serikali ni kwamba waweze kuainisha ila matarajio ya leo yaweze kuenda sambamba na matarajio ya miaka miwili ijayo, kwa sababu ukisema kwamba Na serikali iko sawa kuweza kuwekeza katika mambo ya production, kuwezesha mkulima na kuwezesha ukuzi, unajua. Lakini sasa lazima kuna maisha ya kila siku ambayo Wakenya wanakumbana nayo. Serikali ikiweza kutengeneza kwamba tunaweza kuishi kwa kila siku tukitarajia ile ruwaza ambayo tunayo mwaka mmoja ama miaka miwili ijayo, itakuwa inasaidia katika kuleta hali ya mshikamano na maelewano katika ama baina ya serikali na wananchi, kwa sababu ukitazama jinsi wananchi wanavyotazama serikali sasa ni kwamba serikali haiwasikizi, serikali haitoi sababu mwafaka ama haijitokezi waziwazi na kuweza kusema kwamba tunawahisi na tunafanya jambo hili ama lile kuweza kuleta hali ya gharama chini. But ukitazama jinsi asasi ama government organs vile zinafanya ni kwamba wakati Rais William Ruto aliwekeza katika mambo ya kilimo, mambo ya production, ni kwamba alijua wakati ambapo kutakuwa na mavuno, chakula kitakuwa katika taifa letu na itasaidia katika kurejesha bei za bidhaa chini. Na Prime Minister Musalia Mudavadi alisema kwamba Wakenya mjifunge mshipi kwa sababu hali itaendelea kuwa ngumu kidogo, lakini hapa mbeleni itaimarika. So ni kwamba serikali wakati mwingine huenda ikalazimika kubadilisha mkondo kidogo ili kuweza kuwastahimili Wakenya kuweza kupitia katika hali hii successfully, so that Wakenya hawaumii zaidi, kwa sababu kuna kuanga na the counterproductive measures ambazo unaweza weka na zikakudhuru pia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ukitazama jinsi hali ya nchi ilivyo sasa, hauwezi sema ya kwamba Kenya inavutia wawekezaji kutoka nje. Hauwezi sema kwamba Kenya inavutia wawekezaji wa ndani. Yule ambaye ana fedha kidogo hatawekeza kwa sababu hali ya nchi kiusalama na kisiasa bado ni tete. Unajua, hakuna ile confidence ya kwamba ninaweza wekeza katika taifa letu la Kenya. Itamlazimu Rais William Ruto kuweza kubadili mbinu na kuimarisha hali ya usalama katika taifa letu la Kenya na kuleta hali ya mshikamano na uwiano katika masuala ya kisiasa na masuala yote haya yanayohusiana na wananchi na kukuza uchumi, kwa sababu ni jukumu lake kama rais na amepewa uwezo wa kikatiba na ana nguvu za kuweza kutenda sababu moja au nyingine katika kuimarisha uchumi wa taifa, katika kuimarisha hali ya diplomasia katika taifa letu la Kenya na kuleta uwiano katika taifa.
Naam, asante Edwin. Nitakuwa napata maoni ya vile vile Castro kuhusiana na je, kubadilisha mtazamo ama kauli kwa upande wa upinzani kutoka kwa matakwa yale yanayowapeleka kuandamana. Awali walikuwa wameshikilia masuala ya sava zifunguliwe na